Asante, nikushukuru kwa majawabu mazuri yaliokuwa bora zaidi shekhe wetu. Na sasa tukupe nafasi ya kuweza kutoa nasaha zako kwa umma ambao wanatufuatilia.
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, katika kuhitimisha leo usiku huu nataka nisimame na aya moja katika Surat Yunus aya namba 31.
Ndio.
Mungu katika aya anasema, qul man yarzuqukum min as-samai wal ard amman ja'ala as-sam'a wal absar. Allah anasema katika aya hii, e binadamu nyinyi, nani anakupeni riziki kutoka mbinguni? Na riziki kutoka mbinguni, Sheikh Mrisho anakusudia mvua. Leo bila mvua hatuwezi kuishi, mazao yote nchini kutoka mvua, maji hukunywa kutoka juu. Waman yarzuqukum min as-samai wal ard amman ja'ala as-sam'a wal absar amman yamliku, nani amekupeni nyinyi, nani amemiliki as-sama, kusikia kwako, wal absar, na kuona kwako. Yani wewe binadamu unasikia leo na unaona, nani amekupa hii kitu? Umezaliwa wewe unasikia na unaona, nani amekupa? Sio Mola. Nani amemiliki? Nani amekupa hii kitu? Mungu.
Ndio.
Waman yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, nani anamhuisha ardhi? Waman yukhrij al-hayya min al-mayyit, nani anatoa kitu hai kutoka maiti? Na waman yukhrij al-mayyita min al-hayy, na nani anatoa maiti kutoka hai? Ulama wengi katika aya hii, nani anatoa kitu hai katika maiti na maiti kutoka kitu hai, kitu ana uhai, wanatafsiri mbalimbali, lakini Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Tabari anasema yukhrij al-mayita, yukhrij al-hayya min al-mayit, anatoa kitu hai katika maiti. Anasema binadamu manii, unatoa manii wewe hai na ile maiti tena maji manii hii maiti ile baadaye inatoka hai. Hii tafsiri hivi. Kisha Mungu anasema kwamba aya mimi nataka nisimame naye, waman yudabbiru al-amr, nani anapanga mambo? Waman yarzuqukum min as-samai wal ard aman yamliku as-sam'a wal absar waman yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Aya hii, nani anakupa riziki kutoka mbinguni? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani amekumilikisheni nyinyi sikio ya kusikia na macho kuona? Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anaambia Mtume Muhammad, muulize hawa kafiri, na nani anatoa hai katika maiti na maiti katika hai? Na muulize hawa, waman yudabbiru al-amra, nani anapanga mambo ya watu wa dunia, ya makhluk yote, viumbe yote, mambo yao nani anapanga? Sheikh Mrisho, wangapi tumeona mimi wadaktari wanaambia utaishi mwezi mbili tu utakufa tu.
Tukufa.
Wameishi wengi, mimi namjua mpaka dokta hii anashangaa. Jamaa moja siku moja kanaambia kana dokta kule wilaya, wewe bana, mwezi 6 kama utafika wewe una bahati, nenda kamita watoto wake, mke wake, asema na baba yenu huyu mwezi 6 tu atafariki.
Atafariki.
Kaina vizuri, bikeni chakula anapenda, yani furaha ya mwisho mwisho. Asema yeye alikuwa na imani. Sasa mimi kifo amepanga Mungu, bora siwezi kufa, chama na yake amepuza, kwa na ugonjwa. Anasema baada ya mwezi 6 umepita, mwezi 7, mwezi 8, na email huyu ya dokta nimemtumia mimi, mfanya check up, nimemtumia, kashangaa, sema huwezi kuishi wewe, sio wewe, si mimi.
Check up.
Basi njoo. Baada ya mwezi 2 nimeenda kwa kule, mwenyewe kafariki.
Dokta ndo kafariki.
Dokta mwenyewe katangulia mbele ya haki. Sasa waman yudabbiru amman yarzuqu min as-samaa wal ard, Allah Mungu anasema nani amekumiliki wewe kusikia na kuona? Leo Mungu anaweza kufanya wewe unaamka asubuhi tu kiziwi husikii kitu chochote.
Sasa
Anaweza, hawezi? Anaweza, lakini amekupa.
inaweza.
Anaweza kuamka wewe unaamka asubuhi kumuona, unaona huoni kitu, giza. Akupa macho ili uone, mwanga uone. Sasa Mungu anasema waman yudabbiru al-amr, nani anapanga mambo? Mungu amemtume sasa, fasayaquluna, hawa kafiri kwambia Allah, kwambia kweli Mungu, pamoja ukafiri yao wanaamini hivi. Mungu anambia faqul afala tattaqun, mwambie hivi, kwani mgobe Mungu? Ndugu zanguni, maisha yetu, chakula yetu, usingizi wetu, kila kitu anafanya dunia hii anapanga Mola yeye Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna chochote na lolote. Takutaja kisa moja Mrisho kwa haraka haraka. Angalia Nabii Yusuf alayhi salam. Yakubu watoto wake amempenda, lakini alikuwa anampenda sana Yusuf kuliko wote. Ndugu zake wamemchukia huyu mtoto, wamefanya hila na khidaa ili mtoto huyu ampeleke mbali mzee, kwa nini anampenda? Umechukua kisa inajulikana, umemtupa katika shimo au kisima. Lakini angalia Yusuf mdogo, sababu wala hajui kitu. Lakini mambo yote nani amepanga?
Mungu.
Wao wamesema umeliwa na fisi, wamekuja wanalia mtupa. Lakini imezunguka Yusuf, umemkota watu, umemuuza kama mtumwa, soko ya mtumwa, kanunua ile waziri, sio mfalme, kanunua ile waziri au waziri mkuu, sio mfalme.
Ndio.
Kamchukua kapeleka nyumba yake, hana watoto. Mwanamke wa waziri huyu na yeye kaanza mambo yake, kamshambulia, kafanya vitimbi, mumweka ndani jela, katoka katika jela.
Kafanya vitimbi.
Ndugu zake imekuja kwake yeye ni kule waziri.
Wamefika mkuta ni waziri Yusuf.
Sasa waman yudabbiru al-amr, nani amempangia Yusuf alayhi salam mambo yote?
Maisha hayo mpaka kuwa waziri.
Nani?
Allah.
Firaun anataka kuchinja kila mtoto ya Bani Israeli katika Misri, Egypt. Lakini Allah asema mtoto wewe anakumalizia wewe, naleta kwako, amempita kwa bahari, ameingia kwako, yeye anamlea, anatafuta. Nani kapanga yote hii?
Allah.
Allah. Sasa aya hii nataka kila mmoja asisahau, waman yudabbiru al-amr, mambo yako anapanga Allah Subhanahu wa ta'ala, isipokuwa tu mtii Mola wako, mwabudu Mola wako, mtegemee yeye, acha dhulma. Kuishi dunia kama unapita tu. Dunia sehemu ya kupita, sio sehemu ya kukaa milele.
Sasa.
Utakujua nasaha wangu, ujiulize wewe, babako kwa wapi, mama yako kwa wapi, kaka yako, watu wako walikuwa unampenda wewe. Hakuna mmoja wetu hajakosa mtu alikuwa anampenda sana katangulia mbele yake, hatuna. Wote tunayo, wote tumehuzunika, na sisi vile vile tapita njia ile ile. Sana saha wangu, tegemea Mola wako, usile haramu, usile haramu. Riziki yako imepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiende kwa mchawi kutafuta kumroga watu, ni kufuru, shirki, huwezi kufaulu. Mungu mwenyewe anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu. Na Mungu anasema hawezi kukudhuru wachawi mtu yote isipokuwa biidhni Allah, kwa idhini yake yeye. Usile haramu, usifanye zina, usifitinishe watu, acha chuki, kufitinisha watu, kufanya fitna hapo hapo, acha kabisa. Riziki yako unatafuta riziki na hela, mipanga Mungu, isipokuwa fanya asbab ya kupata riziki, lakini kwa njia halali. Ujue kitu amekupangia Mungu ile ile utapata, usifanye njia nyingine ambayo Mungu hataki. Aya hii nitaka leo nikumbushe watu, nafsi yangu na nyinyi, waman yudabbiru al-amr, nani anapanga mambo ya watu? Fasayaquluna Allah, tasema Mungu. Faqul afala tattaqun, mwambie kama unajua hivi mambo yote anapanga Mungu, kwa nini humgobe Mola wenu? Nasal Allah Taala an yaj'alna man yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.